Kwa sababu watu wengi leo hii Mungu anawatendea mambo ya ajabu sana, lakini mwishowe wanamsahau Mungu ambaye aliweza kuwatendea. Basi katika ulimwengu wa leo tuna mambo mengi ambayo Mungu ameweza kukutendea wewe, lakini wakati jaribu linapokuja, mara nyingi unajikuta kwamba unalalamika, unasahau kile ambacho Mungu aliweza kukutendea. Basi tunashukuru kwa sababu ya hilo. Basi ni jioni nyingine tena, ningependa sana kukaribisha ili tuweze kusikia mawili au matatu ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia. Na jana tulikuwa hapa tukaona jinsi Biblia inavyozungumzia kuhusiana na mpinga Kristo, na tukajifundisha mambo mengi kuhusiana na mpinga Kristo pamoja na wapinga Kristo. Tukaona jana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake ni wa 21 na 22, ndani ya Biblia Mungu akasema mpinga Kristo ni yule ambaye anamkataa ya kwamba Mungu siyo baba na anamkataa mwana wa Mungu ambaye ndiyo Yesu Kristo. Yaani kwa ufupi, mpinga Kristo anakataa Yesu Kristo siyo mwana wa Mungu na anakataa kwamba Mungu ana mwana. Hayo ndiyo tuliweza kujifundisha jana, na leo hii tutaweza kuendelea na somo hiyo. Basi tafuta kalamu na karatasi ili uweze kuandika kile ambacho tutaweza kuzungumzia. Jana tukaona wapinga Kristo wamejaa kwenye madhehebu, dini nyingi tu inafundisha ya kwamba Yesu Kristo siyo mwana wa Mungu. Tukaona hiyo dini inayofundisha Yesu siyo mwana wa Mungu ni dini ya kishetani. Hakuna ndani ya vitabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale ambao wanadai ya kwamba Yesu siyo mwana wa Mungu, tukaona jana ndani ya Biblia inasema hao ni wapinga Kristo na ni dini ambayo imeenda kinyume na Biblia. Sasa ukiona mtu yote duniani anakataa kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, ujue hiyo dini ni ya upotofu na hiyo imani ni ya upotofu na kiongozi wa imani hiyo ni shetani. Sasa leo hii tunaendelea na somo hiyo. Sasa kwa sababu kuna wapinga Kristo kundi mbili, kuna wale ambao wanapinga Kristo hadharani tuliwaona jana, na kuna wale ambao wanapinga Kristo kisiri, ambao wako kwenye madhehebu, wako kwenye kanisa, wako kwenye masinagogi, wako kwenye mahekalu, wako kwenye misikiti na wanampinga Kristo kwa njia ya siri. Sasa leo hii tunataka tujue hawa ambao wanampinga Kristo ama wapinga Kristo ni akina nani? Kwanza Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Biblia Takatifu inasemaje kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7? Inasemaje Ndio.
Inasema hivi: Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika ati Mungu hakuna siku ambayo Mungu anaweza fanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake
bila kuwafunulia watumishi wake nini?
manabii Siri yake.
Kumbe Mungu akiwa mbinguni anasema hawezi fanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri za Mungu iko kwa watu wa Mungu. Sasa Mungu anafunulia watu wake. Wakati Mungu anatuma watu wake ili kufunulia dunia uovu ama kufunulia dunia ukweli, shetani naye anatuma watu wake ili kupotosha watu. Sasa kuna vikundi viwili, kikundi cha Mungu cha kweli na kikundi cha shetani. Ndio naona Biblia inasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Sasa Mungu anasema wewe ukiwa ni mtu usikubaliane na kila imani ama kila dini, bali chunguza kwanza kwamba zimetokana na Mungu ama imetokana na shetani, kwa sababu kuna vita mbili kati ya shetani na Mungu hapa duniani. Soma andiko nasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho.
Wapenzi, Sasa Mungu amepiga marufuku kabisa, wewe unayesikia sauti hii usikubali kila roho,
bali zijaribuni hizo roho.
Lakini Mungu anasema tujaribu hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu.
kwamba zimetoka kwa Mungu, Kwa sababu Manabii wa uongo wengi Wametokea duniani.
Kwa sababu gani? wamefanyaje? Unaona, kumbe Mungu anasema manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Sasa anasema tusiamini kila roho, bali tujaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wameweza kutokea duniani. Sasa jana tukajaribu tukapata ya kwamba mpinga Kristo wa kwanza ni anayekataa Yesu Kristo siyo mwana wa Mungu. Sasa wapinga Kristo wengine ndio hao hapa, wako hapa sasa. Tunataka sasa tuwasome, tuwachunguze, tuwafunue.
Tabia zao na tuweze kuambia dunia waweze kujihadhari nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu anasema hivi, tuweze kujihadhari na elimu ambayo si ya kweli, kwa sababu ulimwengu umegeuka na kuacha ukweli uliomo ndani ya Biblia. Sasa hao wenye wamepotosha watu, wamepotosha mpaka watumishi wa Mungu ambao wanaitwaje? Marko 13 mstari wake ni wa 21 na mstari wake ni wa 23. Biblia inasemaje? 13:22 mpaka 23 inasemaje?
Inasema hivi: Kwa maana watatoka makristo wa uongo
Ndio. Kwa maana ati watatokea makristo wa uongo na watatokea manabii wa uongo katika dunia.
na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu
Ati kumbe hao manabii watakuwa wanafanya ishara na watakuwa wanafanya maajabu, ndio, ehe.
na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule.
Kumbe hao manabii wa uongo na makristo wa uongo, Biblia inasema watafanya ishara na watafanya maajabu. Jana tuliona wapinga Kristo hao wenye wanamkana Yesu hao wafanyi ishara, hao hawezi fanya, kwa sababu shetani ako na kikundi, wakati Mungu ako na vikundi tofauti tofauti. Katika kanisa la Mungu, Mungu ako na kikundi ambacho anaitwa manabii, ambaye anaitwa mitume, wainjilisti, kitabu cha Efeso 4:11. Sasa Mungu ako na vikundi tofauti tofauti, naye shetani ako na kikundi. Sasa hii kikundi cha shetani ni lazima tuchambue moja baada ya nyingine. Jana tuliona kikundi cha kwanza inamkataa Yesu siyo mwana wa Mungu. Kikundi cha pili leo hii Biblia inasema ati hawa wanafanya ishara na maajabu, na katika ishara yao watadanganya wengi. Sasa tuulize Mungu ndani ya Biblia, wakati watakapotokea tufanyaje? Marko 13:24 inasemaje hapo chini?
3:24.
Anzia 23 inasemaje?
Bali ninyi jihadharini,
Bali nyinyi sasa Sasa kumbe Mungu amesema ujihadhari.
nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Kumbe Yesu alikwisha kuonya watu waweze kujihadhari wasikubaliana naye. Sasa hawa wapinga Kristo wanasemaje? Hebu nipe Marko 13:21. Marko 13:21. Yesu anasema ukiona mtu ametokea mahali anasema mimi ni Kristo, ametokea Yaida Mombasa, ametokea Uganda, ametokea Tongareni, Biblia inasema huyo ni mpinga Kristo, kwa sababu Yesu hawezi tokea sehemu moja. Yesu wakati atakaporudi atatokea sehemu yote. Soma andiko inasemaje?
Na wakati huo mtu akiwaambia,
Na wakati huo ati mtu akija akiwaambia, ati tazameni Yesu yuko hapa ama yuko kule, ati msifanyaje?
tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, musisadiki, musisadiki, musisadiki.
Ati msifanyaje? Kumbe Yesu amepiga marufuku kabisa. Ukiona mtu anakuambia Kristo yuko pale, Kristo yuko hapa, Biblia inasema usisadiki. Hawa ni wapinga Kristo. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu huu wetu ambao tunaishi, kama juzi, hata nitolee Kenya yetu mfano. Juzi kuna mzungu ametoka Amerika, amevaa kama ile movie ambayo wameact ya sinema wenye wanadai ni ya Yesu na si Yesu. Akakuja hapa Kenya kwenye kanisa moja, akatembea Nairobi town akisema yeye ni Yesu. Watu wakamfuata wakaamini yeye ni Yesu. Lakini Uhuru alipoona, Rais Uhuru ambaye ameondoka juzi, akashika huyo mtu akamweka kwa ndege akamrudisha kwao. Kumbe hakuwa Yesu. Lakini watu waliamini kwamba ni Yesu. Kuna baadhi yao walimfuata. Juzi hapa Kenya kumetokea na mzee moja amekataa kunyoa ndefu, ako Tongaren, naye anajiita Yesu. Sasa Biblia inasema wakati mtakapoona haya, jueni kwamba hawa ni wapinga Kristo wameweza tokea. Kwa sababu Yesu alisema wakati watakapotokea huko ama watokee hapa waseme mimi ni Kristo, jihadharini na wao, msije mkawafuata. Hiyo ni hatua ya pili ambaye kila mtu anastahili kaa macho kabisa. Sasa hatua ya tatu ni hii ya kwamba hawa unao ni hatari sana, ya kwamba wapinga Kristo wanaweza fanya maajabu kama vile watu wa Mungu wanaweza fanya ishara na maajabu. Leo hii tunaishi katika dunia ya ajabu sana. Watu wengi wanafuata miujiza, watu wengi wanafuata maajabu ya kwamba viwete wanatembea, vipofu wanapona. Sasa watu, Yesu alipokuwa hapa duniani aliona hiki kisasi, akasema kisasi kibaya na kisasi cha sinaa kinatafuta ishara.
Kwa sababu watu wameacha neno, wanatafuta ishara na miujiza. Ndio kizazi cha leo hii, wamekataa kutafuta neno la Mungu la kweli. Sasa tumesoma Amosi 3:7, Mungu anatumanisha manabii wake, naye shetani naye vile vile anatuma wake. Sasa shetani ametuma katika ulimwengu. Sasa hawa ni hatari sana, na katika ulimwengu wa leo hii 99% ya watu kutoka 100% mpaka 99, 99 wamemezwa na manabii wa uongo. Wamedanganywa na manabii wa uongo na wamefanywa kuwa Wakristo wa uongo hata pasipo watu wengine kujua. Kwa sababu gani? Hawajui. Sasa tuulize Biblia, hawa mapinga Kristo huwa wanakuja kwa njia gani? Hebu nipe kitabu kinaitwa Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Tuweze kuwachunguza na kuweza kuwapima. Soma andiko nasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
ni watu wanaojia
Ati hao watu wanakuja kwanza wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ukiwachunguza kwa ndani, ambayo saa hii watu wachunguzi, saa hii manabii, saa hii wa uongo wamefungua makanisa, wamejaa kwenye makanisa.
wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Sasa Mungu anasema wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa tutawajuaje? Kwa sababu ukiwaona kwa nje wamevaa ngozi ya kondoo, wanafananishwa kabisa na Kristo. Mimi tangu nizaliwe niko na miaka 26 saa hii, sijawahi ona nabii yote akikuja akasema mimi ndio nabii wa shetani. Hakuna. Sasa Mungu anasemaje kwenye Biblia? Hao manabii wa uongo wanakujanga kwa njia gani? Yeremia 14 mstari wake ni wa 14. Hiyo ndio hatari ambayo iko saa hii, ambayo ulimwengu haijui. Hatari ambayo iko saa hii, hao manabii wa uongo, Biblia inasema wanatumia jina la Bwana kufanya miujiza, wanatumia jina la Bwana kutoa pepo, wanatumia jina la Bwana kuhubiri. Na hiyo ndio hatari ambayo ipo saa hii. Kila mtumishi anayetumia jina la Bwana usikubali kwamba yeye ndio ametumwa na Bwana. Lakini ulimwengu wa saa hii umetumwa, umedanganywa kwa sababu ya manabii wa uongo. Soma andiko inasemaje? Kitabu cha Yeremia 14 mstari wake ni wa 14 inasemaje?
Ndipo akaniambia,
Ndipo Bwana akamwambia Yeremia,
hawa manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
ati hao manabii wanatabiri nini?
unabii kwa jina langu,
Wanatabiri uongo kwa jina la Bwana. Ati nini?
mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Ndio. Kumbe hao manabii wa uongo wanatumia jina la Bwana. Manabii wa kweli wanatumia jina la Bwana. Sasa tutawajuaje? Kwa sababu wote wanatumia jina la Bwana. Wa kweli wanatumia jina la Bwana, wa uongo wanatumia jina la Bwana, na wamejaza makanisa kila mahali, na ndio ushahidi huko huu. Sasa hii makanisa zimejaa kuliko vibanda. Makanisa ziko kila mahali. Sasa tutajuaje gani ya Mungu? Kwa sababu kila imani inakiri ya kwamba jina la Bwana wanatumia. Shetani leo hii anahubiri na jina la Bwana kupotosha watu. Sasa ili tuwajue hao manabii wa uongo, kwanza Mungu anasema kwenye kitabu cha Methali 14:15. Methali 14:15, Mungu anasemaje? Ukiona mtu yote mwenye anakubaliana na kila nabii ama kila mtume ama kila imani, Biblia inasema huyo ni mtu ni mjinga, kwa sababu anakubaliana na kila kitu. Lakini mtu mwerevu yeye anachunguza. Ndio naona sisi tuko hapa kuchunguza imani fake na imani original. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, Methali 14:15,
Ndio. Barikiwa sana. Ati nini?
mjinga huamini kila neno,
Ndio. Kumbe mtu mjinga yeye anaaminingi kila neno, lakini mtu mwenye ako na busara
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Kumbe Biblia imetoa watu wawili, kuna mtu mjinga na kuna mwenye busara. Mtu mjinga yeye anaamini kila neno. Hapa neno ikihubiriwa anasema ndio nabii wa Mungu, pale ikihubiriwa anasema hiyo ndio kweli. Lakini mtu mwerevu Biblia inasema anachunguza sana. Ndio naona leo hii Wakristo wengi wachunguzi, ndio naona wamepotoshwa, na nitaonesha sasa hivi wamepotoshwa wengi wao. Sasa ili tujue manabii wa uongo, kipimo cha kwanza ni hii, Mathayo 10 mstari wake ni wa 8.
Mathayo 10 mstari wake ni wa 8. Ukiona nabii mwenye amekataa njia hiyo, huyo ni nabii fake, kuachana naye, hata kama anafanya ishara na maajabu. Na nitaonesha manabii wa uongo anafanya ishara na maajabu. Si ati nabii, ujue hata shetani anaamusha mpaka viwete. Wacha sasa viwete, anavuvua mpaka wafu. Na si kwamba ametumwa na Mungu. Shetani anafanya miujiza, anafanya ishara na watu wanakubali, wanasema kweli ni ishara itokayo kwa Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba hizo ishara siku moja zitakuja kuondoka. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, Mathayo 10:8,
Ehe. Mathayo 10 mstari wake ni wa 8.
pozeni wagonjwa,
Yesu alitumana mitume akawaambia, endeni katika ulimwengu wote mkipoza wagonjwa, mkifufua hata wafu, takazeni wenye ukoma, ati wakitoa pepo, kipawa hichi yote mumepata bure.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Kumbe gharama ya Mungu katika Biblia haistahili kufanyajwe?
Kuuzwa.
Kuuzwa hata kidogo. Kama wewe ni mgonjwa, mtumishi wa Mungu akikuombea asikuuzie hayo maombi. Ukiona mchungaji anauza maombi kanisani ama mchana, hata kama anafanya miujiza. Ukiona mchungaji anauzia watu maibada ndani ya kanisa, huyo ni mchungaji fake, kuachana naye. Yesu hakumtuma, shetani alimtuma. Ndio unaona leo hii wakati watu wa Mungu walipotumwa na Mungu walikuwa wanaombea watu, wanafufua mpaka wafu, lakini walipopewa pesa walikataa, hawakubaliana na jambo hilo. Kwa sababu kuombea mtu, Biblia inasema stahili kulipishwa, lakini ukienda district ndio utalipisha, huko ndio unastahili kulipishwa. Mungu amekubaliana na upo. Lakini kwa watu wa Mungu, Mungu amekataa. Ukiona nabii mwenye anauza maombi, anauza miujiza, anafanya miracle na anatumia pesa, Biblia inasema huyo ni mchawi, wachana naye mchana. Wachawi siku hizi walifungua makanisa na wakajifanya watumishi wa Mungu. Zamani wachawi walikuwa wanatumia mitungi, walikuwa wanatumia kibuyu, walikuwa wanatumia mizizi, lakini sasa hii hao wachawi wanatumia Biblia makanisani. Walivaa ngozi ya kondoo. Waliacha kuvaa ngozi ya mbuzi, sasa wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu hatari sana. Sasa hiyo ngozi ya kondoo yenye wamevaa, waliacha mizizi na mitungi na kibuyu, sasa hii wanatumia Biblia kanisani. Ndio unaona leo hii unapata mchungaji anakuambia atileta mbegu ya 310. Kuna mchungaji mmoja alikuwa hapa Kenya, akadanganya Wakenya wengi sana, akiambia watu Mungu amemtuma. Anaambia watu Mungu amemtuma, watu wapanda mbegu ya 310 na weke maji kwa glasi. Wakristo wakakataa kuchunguza. Ujue ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Luka, Mungu alisema hata nyinyi msiposema mawe itasema. Kijana mmoja mwenye habari akakuja akamchunguza huyo nabii, akapata kwamba alikuwa ni mkora, anadanganya watu. Biblia inasema mbegu, wewe anasema ile mbegu ni 310, wakati Biblia inasema mbegu ni neno la Mungu. Watu wakapanda 310, wakapanda wakapanda, mwisho ikajulikana ni uongo, na Wakristo walikuwa wamefuata. Jambo lingine ambalo limetokea duniani cha kushangaza sana, manabii wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza kifagio, wanauza vitambaa ndani ya kanisa. Ukiona nabii anafanya miujiza, hata viwete watembee, vipofu waone, na anauza maji, anauza vitambaa, anauza mafuta ati ya upako, huyo ni mchawi. Mungu hakumtuma. Huyo ni mchawi, na nitawathibitishia leo hii. Leo hii kuna hizi vitu zimeletwa kanisani na leo hii tumebeba ili kuambia watu hatari zao. Leo hii kuna hii chupa wachungaji wanauza. Kuna mwingine yuko Nairobi anauza shilingi 1000, anaitwa Natasha. Kuna mwingine yuko Mombasa anauza hii chupa shilingi 500 na 1500. Sasa chupa hii imewekwa mafuta, na hii mafuta mpaka wataka kuweka alama ya msalaba ya kanisa na kudanganya watu ya kwamba hii mafuta nimeiombea, nimeweka nguvu za Mungu. Kama uko na mgonjwa kuja nunulie, enda umpake. Kisha watu wanatoka Kitale, wanatoka Nairobi, wanatoka Mombasa, wanatoka nchi za ng'ambo, wanapanda gari kutafuta chupa kama hizi. Na wenye wanatangaza chupa hizi ni watu ambao wanadai kwamba ni watu wa Mungu.
Wanauzia watu chupa ya miujiza. Sasa wewe unaenda kwa nyumba, mama anaenda na spray. Unasikia ati ndoa yako kama imevunjika, kuja ununue chupa ya upako. Hii ni chupa ambayo tumeweka mafuta, itarudisha ndoa. Sasa hii watu wananunua mafuta irudishe ndoa. Kuna ingine inaitwa maji ya upako. Mtu anatafuta plastic kama hii, anaenda na pack ndani maji. Hii plastic hata nimenunua sasa hii 30 bob. Hii plastic ukinunua 30 bob, alafu nikuuzia 1000, faida ni ngapi? Si unaona napata faida nyingi sana. Sasa Biblia ilisema na utasikia saa hii. Sasa hao wachungaji wanapack maji kwa hii, na kisha wanakuambia hii ni maji ambayo iko na neno la Mungu ndani. Hii maji ukikunywa ndoa yako inarudi sawa. Hii maji ukikunywa familia yako inakuwa sawa. Hii maji ukikunywa unapona. Sasa hao ni manabii ambao saa hii wamejaa hata nchi yetu ya Kenya. Wanafanya hivi. Na watu saa hii kwenye mifuko zao, chunguza saa hii Wakristo wengi wenye wanaenda kanisani, kwenye mifuko zao wako na hizi chupa. Wamebeba hii chupa, wakitembea wanajispray nayo. Wakienda safari wanajispray nayo. Wanasema hii ndio inawakinga. Leo hii hata ibada Wakristo waombi kwenye nyumba zao. Mkristo akitaka kulala, badala ya kuomba anajispray tu na anaenda kulala. Badala ya kwenda kumtukuza Mungu, hakuna siku hizi. Hata mtu akitaka kusafiri siku hizi hakuna kuomba, ako na chupa kwenye mifuko. Ile chupa anaenda anajispray nayo, safari inaanza. Sasa sikiliza vile Biblia inasema. Ukiona nabii mwenye anauza maji, anauza mafuta ya upako, Biblia inamuita ni mchawi. Kwa sababu gani? Hakuna nabii yoyote ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu aliuzia watu maji, hata kama alifanya miujiza kiasi gani. Ni kweli Eliya aliponya mtu na maji, akamwambia Naaman, enda jitupe kwa maji mara 7, ukoma wako utaisha. Kama ingekuwa manabii yenye tuko nao saa hii, wote wangeuza ile maji ya Naaman. Lakini Eliya alipomponya huyo mtu na maji, akamwambia beba vitu zako uende. Lakini saa hii shetani anachukuanga mifano sawa sawa na ya Mungu, kisha analeta anaambia watu hii lazima nikuuzie. Ndio unaona saa hii, wacha niwaibie siri. Ukitaka kuwa tajiri, wacha kazi yenye uko nayo, fungua kanisa. Tafuta wajinga wawili ambao wanajifanya ni viwete. Tafuta mtu anajifanya mgonjwa. Tafuta wao, peleka disri, funga bandage, kuja muombe, mwambie fire, na anapona. Watu wakiona ameponya, basi unapata washiriki. Kesho wewe ni tajiri. Ukitaka tajirika leo hii, fungua kanisa, utakuwa tajiri tu. Sasa leo hii mashetani pamoja na manabii wao wamefungua makanisa, wamepata utajiri kwa kuuzia watu maji, kwa kuuza chumvi, kwa kuuza mafuta ya upako. Na ndani ya Biblia hakuna nabii aliuza mafuta ya upako. Hakuna nabii aliuza kitambaa. Mimi ninaonanga saa zingine TV mpaka machozi inanitoka. Watu wamejaa kanisani zaidi ya 50,000, 45,000 wamejaa kanisani, wamenunua vitambaa, alafu ile vitambaa wameweka kwa kichwa, wanaambiwa ni vitambaa ya upako. Wacha nikuambie, kama umenunua kitambaa ya miujiza, umenunua maji ya miujiza, jua ulienda kununua kwa mchawi. Na kama ulipona, hayo magonjwa yanakurudia. Kwa sababu gani? Ulienda kinyume na neno la Mungu. Kitabu cha Petero wa pili. Petero wa pili 2 mstari wake ni wa kwanza. Sasa Mungu anasema hao manabii wa uongo wamepata faida kutoka kwenu ninyi. Wanatajirika kutoka kwenu nyinyi. Wanakuwa na majumba mazuri. Manabii wa uongo leo hii wanajenga mashule mazuri, wanakuwa na magari mazuri kwa sababu ya kuinda mioyo yenu. Na watu wamelala, hawasomi Biblia, wanakubaliana naye. Soma andiko nasemaje? Petero wa pili 2 mstari wake ni wa kwanza.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo
Kuliondokea manabii wa uongo katika hao watu, hata vile kwetu leo hii
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo
kutakuwako na walimu wa uongo wataingisha kwa Mrefu, usushi ya kupotesha watu wa Mungu, wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
watakaoingiza kwa urefu Usushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
wakijiletea uharibifu usiokawia. Teremka chini.
Na wengi
Na watu wengi, ati watu wengi watafuata ufisadi wao.
watafuata ufisadi wao,
Na sasa tunaona watu wengi wanafuata ufisadi wao. Twende.
Na kwa hao
Na kwa hao watu njia ya kweli itatukanwa, na katika kutamani kwao
njia ya kweli itatukanwa, na katika kutamani watajipatia faida kwenu, Watajipatia faida kwenu,
ati watafanyaje? Ati hao manabii watapata nini?
Faida kwenu, Faida kwenu.
Watapata nini? Ndio saa hii wamewainda kuwainda kweli kweli. Mungu adanganyi. Hakuna siku Mungu atadanganya. Ndio unaona saa hii Kenya yetu kuna msemo ambaye inasema mtu kama imeiba pesa serikali, kuna msemo ambaye tunasemanga ati anajiosha, anafungua mafuta ndio asijulikane, mwingine anafungua duka, mwingine anafungua hoteli, ati anajiosha hiyo pesa isijulikane ilitoka wapi. Sasa hawa matapeli, wakati serikali inang'ang'ana na majangili ya Al-Shabaab na Al-Qaeda, kuna majangili wako kanisani. Hata afadhali upigwe risasi na Al-Shabaab kuliko upigwe risasi na nabii wa uongo. Huyo ni hatari. Nabii wa uongo anakuwa kimwili na atakuwa kiroho. Jangili atakuwa kimwili tu. Sasa watu wengi wamekufa kiroho kwa sababu wako kwenye giza. Biblia inasema watapata faida kutoka kwenyu. Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, Nabii Isaya alisema hivi kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 9 mstari wake ni wa 16. Isaya aliona akasema ya kwamba watu wanaoongoza ndio wamewakosesha, na wale ambao wamekoseshwa wameangamia. Wacha nikuambie, kama unafuata nabii wa uongo hakuna siku utapona, utaangamia tu. Soma andiko nasemaje?
Inasema hivi, kwa maana waongozao watu hawa
Ndio. Kwa maana waongozao watu wa Mungu ndio wanaokosesha na nyinyi,
ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hawa
na hao waliongozwa na watu wao Atu wamefanyaje?
wameangamia, Wameangamia, Wameangamia,
Atu wamefanyaje? Kumbe ukifuata nabii wa uongo umefanyaje?
Wameangamia.
Watu wengi wameangamia pasipo kujua. Sasa nabii Isaya anaendelea na kusema, Isaya 5 mstari wake ni wa 26 na 27. Anasema watu hawa watapata faida kutoka kwenyu. Ndio naona siku hizi wachungaji wanapita na maprado, gari nyeusi, na analindwa na polisi. Wewe umeona wapi nabii wa Mungu analindwa na polisi? Hakuna nabii wa Mungu alilindwa na polisi. Polisi anastahili kulinda raia. Lakini leo hii nabii wa Mungu ati sasa mimi nahubiri Yesu, alafu nyumba yangu ati polisi amesimama na bunduki. Kwanza anastahili aweke bunduki chini, apokee Yesu, ainue mikono juu. Lakini saa hii manabii tulio nao Kenya hii, wachungaji matapeli tulio nao Kenya hii, wanalindwa mpaka na kikosi cha jeshi. Soma andiko inasemaje? Kitabu cha Isaya 5 ama Yeremia 5 26 na 27. Yeremia 5 26 na 27. Biblia inasemaje?
Inasema hivi,
Inasemaje?
Kitabu cha Yeremia 5
5 26 na 27.
Inasema, maana katika watu wangu
Maana katika watu wangu
wameonekana watu waovu,
wameonekana ni watu waovu,
huotea kama vile watu wategao mtego,
huotea kama vile watu watekavyo mtego, wanatega mitego kwa watu wa Mungu na wananasa watu wa Mungu.
kutega mtego, na kunasa watu, Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika na nyumba zao zimejaa hila.
Kama tundu lijavyo na ndege, na ndio Ehe.
Kwa hiyo wamekuwa wakuu,
Kwa hiyo wamekuwa watu wanaonasa watu wa Mungu wamekuwa wakuu, Ati wamefanyaje?
wamepata mali, Wamepata mali
Kwa kunasa watu wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe sasa hawa matapeli, manabii wa uongo wamepata mali kwa kunasa watu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa kuuzia maji na nini? Na kitambaa na ufagio na ufunguo.
Na kifagio.
Wamepata mali kwa huo utajiri. Na watu wameenda kununua mafuta. Mtu anaenda kwa nabii kununua chumvi. Mtu kama mwingine alikuja juzi Nairobi, akaenda kwa garage, Akatengenezewa ufunguo nyingi kabisa, alafu akaleta kanisani, akaambia hii ufunguo watu ninauza. Yeye ametengeneza na 15 bob, alafu anapeleka kanisani ufunguo zaidi ya 8,000. Akapeleka kanisani akaambia watu, hii ufunguo nimepewa na Mungu kutoka mbinguni, ukinunua shilingi 1,000 uanze kufungua baraka zako. Watu wanachukua ufunguo, wanafungua hewa, fungua baraka, fungua baraka, watu wanafungua baraka kwa kanisa ndani. Hao ni manabii matapeli. Sasa Mungu anasemaje ndani ya Biblia? Kitabu cha Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Hao ndio unasikia makristo wa uongo na manabii wa uongo wametapeli watu duniani kabisa. Yeremia 50 mstari wake ni wa 6, Biblia inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Ati nani? Ati nani? Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepoteza kondoo ni nani?
Wachungaji.
Wachungaji ndio wamepoteza kondoo wa Mungu. Biblia imesema. Mimi ndakufa nitaiacha, mwingine atapata ataisoma. Kumbe wenye wamepoteza kondoo wa Mungu, Biblia imetaja wachungaji wametapeli watu. Wewe unaenda kanisani unaendanga na nguo moja, alafu anakuambia panda mbegu. Umeenda kanisani umerudi ukiwa masikini. Leo hii kanisani mchungaji anawaambia ati panda mbegu, toa ili ubarikiwe. Sasa yeye mnatoa ili abarikiwe, lakini cha kushangaza anawaambia pokea gari, pokea konteina kutoka China, na hukutuma barua, pokea pesa, pokea mali. Watu wanapokea, lakini ikifika mchungaji wapokei, lazima mfanye mchango. Basi akitaka kununua gari yeye apokei, fanyeni mchango. Nyinyi hata muoni na nyinyi wenyewe mnadanganywa. Ya mchungaji mnafanya mchango, yenu pokea na mpokeingi. Watu wamedanganywa. Dunia leo hii imedanganywa na matapeli ambao wanaitwa manabii wa uongo. Sasa Mungu anasema wenye wamepoteza kondoo ni wachungaji. Wamewapotezaje? Wamewapotezaje? Ezekieli 34 mstari wake ni wa 3. Ezekieli 34 mstari wa 3. Leo hii tunahubiriwa pokea pesa, pokea konteina kutoka China. Watu wanapokea vitu kanisani, lakini wakitoka kanisani